Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Mtazamaji, ni wakati mwingine tena tunakutana katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo kinachokufikia kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kila Jumanne saa 3:30 usiku. Na kuletea kipindi hiki naitwa Salum Pazi kutoka LATRA, na nakusihi twende pamoja mpaka mwisho wa kipindi ili uweze kufuatilia mambo mengi mazuri ambayo tumekuandalia. Katika kipindi cha leo tuko hapa mkoani Tabora ndani ya viwanja vya Chuo cha Teknolojia ya Reli au maarufu kama Chuo cha Reli hapa Tabora, ambapo tunasherehekea maadhimisho ya Wiki ya Usalama wa Reli ambapo kitaifa yanafanyika hapa mkoani Tabora. Mtazamaji, Mheshimiwa Mwansasu amepata fursa ya kutembelea mabanda ya taasisi mbalimbali ambazo ziko hapa zikifanya maonesho ikiwa ni sehemu ya maadhimisho haya. Na moja kati ya mabanda aliyotembelea ni banda la Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Baada ya kupata maelezo yaliyotolewa katika banda la LATRA na mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Habibu Suluo, hapa Mheshimiwa Mwansasu anaeleza.
Hapa sisi tumeshiriki kama wadhibiti wa sekta hii, lakini kwa ufupi kabisa LATRA jukumu letu ni udhibiti wa usafiri ardhini. Katika usafiri wa ardhini tunadhibiti usafiri wa njia ya barabara, usafiri kwa njia ya reli na usafiri kwa njia ya waya. Sasa upande wa reli ambalo ndo limetukutanisha hapa, sisi ni wadhibiti kuanzia ujenzi wa miundombinu. Hapa sasa hivi yapi markezi wapo na wanajua ujenzi unaoendelea, sisi ndio wenye kutoa ithibati na kukagua njia hii na kuwapa hatua michoro yao iendelee na ujenzi. Na pia kabla ya treni haijaanza kufanya kazi, sisi ndio wenye kukagua na kutoa ithibati kwamba iko salama iendelee kutoa huduma na kusafirisha abiria na mizigo. Pia tunapanga nauli za treni kwa abiria na tunahakikisha kwamba wakati wote huduma hizi ni bora, zinafikiwa na watu wa hali zote.
Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuruni sana kwa maelezo yenu mazuri, lakini pia niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kuhakikisha kwamba vyombo hivi vya usafiri ardhini vinakuwa imara, lakini vinafata kalenda na muda kufika kwa wakati. Natambua tuna changamoto nyingi na tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kuzishughulikia hizi changamoto. Mfano, umeniambia kwamba hawa madereva, kwa sababu tumeruhusu sasa hivi magari kusafiri usiku kwa agizo ambalo serikali imekwisha kulitoa. Lakini lingine la mwisho, hili ni ombi kwamba elimu ni lazima iwe endelevu. Tunaomba basi hivi vipeperushi na huu utaratibu mnaofanya basi tuviweke kwenye vituo vya mabasi ili tuweze kufanya nini? Kuvigawa kwa ajili ya kupata elimu zaidi na nini wajibu wa abiria afanye.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Upande wa elimu tunatoa elimu. Uzuri sisi tuna vipindi vya television mara mbili kwa wiki. Tuko kwenye TBC na Clouds kila Jumanne na Alhamisi saa 3:30. Lakini pia siku hizi elimu kwa mtandao. Sisi tuna LATRA Online TV. Na hata hapa huenda vijana washatuunganisha, tuko live, tunakuwa online. Kama hutupati we Google tu LatraTV online, iko kwenye YouTube. Vipindi vyetu vyote hata vilivyopita vinapatikana. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu, tuna vipeperushi na tunashiriki katika maonyesho mbalimbali. Mwaka huu Sabasaba 2023 sisi LATRA tulikuwa washindi wa kwanza katika sekta ya uchukuzi kwa kutoa elimu na ushiriki wetu katika kusema. Kwa hiyo hapa tupo kwa wiki nzima tunaendelea kutoa elimu. Kile inapotokea fursa tunaitumia. Na juzi tulikuwa Arusha kwenye masuala ya strategic plan, tumekuwepo masuala ya tathmini na ufuatiliaji wa serikali. Kwa hiyo tupo kila mahali tuwafikie wananchi. Kwa hiyo tunaomba kikubwa ni kufuatilia ile Instagram yetu, labda Twitter, siku hizi ndio teknolojia, mitandao ya jamii. Tunatoa elimu kwa kiasi kikubwa katika eneo hilo.
Na mtazamaji, tunaendelea na maadhimisho ya Wiki ya Usalama wa Reli ambayo kauli mbiu yake inasema usalama unaanza na wewe, chukua tahadhari. Mheshimiwa Mwansasu alipata fursa ya kuhutubia wadau mbalimbali ambao wamefika katika maadhimisho haya, na hapa anasema yake machache akiwaasa na kutoa miongozo mbalimbali kwa wadau hawa ambao wamefika katika hafla hii ya ufunguzi wa wiki ya usalama wa reli.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua vema umuhimu wa ulinzi na usalama wa miundombinu ya reli. Kwa ajili hiyo, serikali imeendelea kujenga miundombinu mipya ya reli na uboreshaji uliopo ili uendeshaji wa shughuli za reli uwe na tija kwa taifa letu. Usalama wa reli ndiyo kichocheo kikubwa cha uchumi wetu hapa nchini. Nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na Afrika kwa ujumla. Uwepo wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA pamoja na sheria mbalimbali umesaidia sana kupunguza kwa kiasi kikubwa ajali na maafa yanayotokana na matumizi mabaya ya vyombo vya usafirishaji. Aidha, ajali zimepungua, si kuisha kabisa, kwa sababu kuna majanga mengine yapo nje ya uwezo wao au uwezo wetu, mfano mafuriko, tetemeko la ardhi na kadhalika. Ninaomba nitumie fursa hii kuwapongeza LATRA kwa hatua wanazochukua na kulielekeza shirika la reli Tanzania TRC kuboresha mfumo wa tiketi mtandao kwa abiria wa treni ili wajikatie tiketi zao wenyewe mahali popote walipo kwa njia ya mtandao. Haya pia ni maelekezo ya Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa mbunge alipokuwa akizindua bodi ya wakurugenzi ya TRC hivi karibuni. Mambo haya yamewezekana kwenye usafiri wa mabasi zaidi ya 8,500 ambao wanakata tiketi kwa mtandao katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa ujumla, tunaona mabadiliko makubwa katika sekta ya reli yanakuja hapa nchini. Kwa hili nawapongeza sana LATRA. Endeleeni kufanya kazi kwa kuzingatia sheria na kila mmoja atimize wajibu wake ili Watanzania wafurahie huduma bora na salama za usafiri wa reli.
Kuhusu mpango wa serikali kuruhusu sekta binafsi kutumia miundombinu ya reli hapa nchini, Mheshimiwa Mwansasu anaeleza.
Katika kuongeza ufanisi na tija kwenye sekta ya usafiri wa reli, serikali pia imefanya maboresho ya sheria ya reli namba 10 ya mwaka 2017 kwa kuruhusu ubia na uwekezaji wa sekta binafsi kwenye utoaji wa huduma za reli. Kwa sasa mchakato wa kuandaa kanuni za sekta binafsi kutumia reli nchini, yani Open Access Regulations, zinaendelea. Rasimu ya kwanza imeandaliwa na hivi karibuni itawasilishwa kwa wadau kupata maoni yao ya kuboresha kabla haijaanza kutekelezwa. Sheria hii itakapofika kwenu wadau, tunaomba muisome vizuri. Pamoja na sheria hizo, serikali kupitia waziri mwenye dhamana ya uchukuzi imeandaa na inatekeleza kanuni zaidi ya 12 kwa ajili ya kuhakikisha uratibu wa uendeshaji wa shughuli za reli unakuwa salama na unazingatia kikamilifu maslahi mapana ya kiuchumi.
Mtazamaji, baada ya kuyasikia hayo, Mheshimiwa Mwansasu ambaye anamwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora alipata fursa ya kuwaasa wananchi wa mkoa wa Tabora na maeneo ya jirani kuweza kufika katika maonesho yanayoendelea hapa kwa wiki nzima ili kuweza kujifunza masuala mbalimbali na kupata elimu inayotolewa katika maonesho haya.
Nimeona maonyesho yanayoendelea hapa. Ninaomba nitumie fursa hii pia kuwapongeza wote ambao wameshiriki na wanaendelea kushiriki katika maonyesho haya kwenye mabanda.
Kwa hakika nimejionea na kujifunza kutoka kwa taasisi zinazoshiriki maonyesho haya masuala ambayo yameniongezea uelewa wa mfumo wa usafiri wa reli, na wadau wengine kutoka sekta za umma na binafsi watakuwepo hapa wiki nzima wakitoa elimu kwa umma, usalama wa usafiri wa reli pamoja na mambo mengine ambayo yatawasaidia wananchi pindi wanapotumia usafiri huu au wanapopatiwa huduma kwenye miundombinu hii ya reli. Nami nitumie fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa hapa Tabora na wilaya zake zote na mikoa yote ya jirani ambayo inatuzunguka Tabora katika wiki hii washiriki ili wajionee maendeleo ya teknolojia katika miundombinu mbalimbali katika maonyesho haya ya wiki ya maadhimisho ya usalama wa reli.
Mtazamaji, tunaendelea. Kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo kinachotokako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, na tunaangazia wiki ya usalama wa reli ambayo inaadhimishwa kitaifa hapa mkoani Tabora. Tumeweza kusikia hotuba ya ufunguzi wa maadhimisho haya na miongozo mbalimbali iliyotolewa na mwakilishi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora, na sasa tumsikilize Profesa Ahmed Mohamed Ame. Yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi LATRA. Moja katika mambo anayoongelea hapa, anaeleza masuala mawili ambayo ni muhimu kabisa kwa usalama wa huduma za usafiri wa reli.
Tukizungumza masuala ya reli, tunazungumza mambo mawili tu: swala la usalama na swala la mchango wa reli katika uchumi. Mambo mawili. Kwa bahati mbaya sana, hili jambo la pili, mchango wa kiuchumi, unategemea jambo la kwanza. Kama hakuna usalama katika masuala ya reli, hivi unafikiri kuna mtu atapanda treni? Hakuna. Nchi zote duniani, nchi moja ndio imefanikiwa sana katika masuala ya reli, ni nchi ya Kichina. China ndio imefanikiwa sana katika masuala ya reli kwa sababu ya usalama, na wao wana kauli mbiu kama sisi. Kauli mbiu yetu ina maneno 6 ya mwaka huu, ya kwao ina maneno 3, wala wao hawabadilishi kila mwaka, ni hiyo hiyo. Wao wanasema usalama 100%. Hiyo ndio kauli mbiu yao. Sisi hatujafika huko, ndio tunakwenda taratibu taratibu. Kauli mbiu zetu tunazibadilisha kila mwaka, lakini naamini kwamba na sisi tuna uwezo wa kufika huko. Kwa hivyo ndugu zangu, mpaka tufike mahali tuhakikishe kwamba tumewaaminisha wananchi wetu na wadau wetu kwamba kutumia reli ni salama, ni rahisi na ni haraka. Kwa ndugu zanguni, taasisi hizi kubwa tatu, LATRA, TRC na TAZARA, tuhakikishe kwamba swala zima la usalama tunalisimamia ili tuwafanye wananchi wetu waamini kabisa kwamba kuna usalama katika masuala ya reli. Hapo sasa wataitumia reli kwa usafiri wao na watatumia reli kusafirisha mizigo yao.
Mtazamaji, kuna usemi usemao dunia ni kijiji, na kwa kuwa dunia yetu sasa hivi ipo katika zama za utandawazi ikiambatana na matumizi makubwa ya mifumo mbalimbali kurahisisha maisha ya binadamu, hapa Profesa Ame anawasihi shirika la reli nchini TRC kuboresha matumizi ya mfumo wa tiketi mtandao ili kurahisisha shughuli za abiria ambao ni wateja wa taasisi hii, lakini pia anataka kuboresha zaidi huduma au makusanyo mbalimbali ya mapato ya shirika hili, na hii itatuwezesha kuepuka upotevu wa mapato ambao unaweza ukatokea kwa njia moja au nyingine. Tumsikilize Profesa Ame ana nini cha kueleza.
Kwa hivyo na nyinyi ndugu zangu TRC, hebu tubadilike, tukate tiketi zote kwenye mtandao zote. Nyie mtashangaa, mtaona mapato yenu yanakwenda juu. Lakini hakikisheni kwamba tunasimamia swala zima la usalama. Kukata tiketi bila kutumia mtandao Ni sawa na kula wali, ndugu zangu hapa watanielewa vizuri watu wa Tabora. Sawa na kula wali kwa mkono, lakini ukachanua vidole hivi. Wali mwingine unakupita unaanguka. Ukitaka kula wali kwa mikono lazima vidole vikamatane hivi. Ukikamatisha vidole basi wali huo haumwagiki. Kutumia mtandao kwenye tiketi ni sawa sawa na kukamatisha vidole wakati unakula wali. Nakwambieni kabisa, fanyeni hivyo halafu muangalie tofauti itakuwepo ya makusanyo kati ya miezi 6 ambayo hamkuwa mnatumia mtandao na miezi 6 ambayo mnatumia mtandao.
Mtazamaji, kauli mbiu yetu inasema usalama unaanza na wewe, chukua tahadhari. Je, mimi na wewe tuna nafasi gani ya kulinda miundombinu ya reli? Hapa Profesa Ame anawaasa wadau mbalimbali ikiwemo wadau wanaoishi maeneo ambayo yako karibu na miundombinu ya reli kutimiza nafasi yao katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa miundombinu hii. Tumsikilize.
Napenda kuchukua nafasi hii aidha kuwapongeza kwa dhati kabisa wadau wetu mbalimbali, wananchi ambao mmehudhuria hapa, tunawashukuru sana kwa kuja. Ninyi ndio ambao mmefanya sherehe hii leo kuwa ni sherehe. Hebu angalieni kama msingekuja ingekuwaje? Ni kama harusi ambayo ukaja bibi na bwana harusi, lakini watu wote wa kijiji wamesema wamegoma hawakuja. Tusingekuwa na sherehe kitu hapa. Tunawashukuru sana, lakini kwenu nyinyi pia naomba nikwambieni mambo matatu. Jambo la kwanza, mwilinde miundombinu. Nyinyi mnakuwa askari wakubwa sana katika kulinda miundombinu. Ndugu zetu hawa wa masuala ya ulinzi na usalama hawako kila mahala, lakini nyinyi mko kila mahala huko. Nimepita mahala siku moja, hii reli yetu mpya hii ambayo inaendelea kujengwa, kuna watu wanalisha mbuzi mle kwenye nani hii, kwenye tuta, kuna majani yameotaota, basi mbuzi wako mle ndani, na yule mchungaji kakaa kwenye reli kabisa kitako hivi. Sasa mkiona mambo kama hayo, mwakataze ndugu zenu. Lakini nyinyi mnafahamu miundombinu yetu pengine kidogo imechakachakaa, na inaweza kukaa siku tatu nne reli haipiti. Kwa hivyo ukakuta vijana wameweka mawe pale kwenye reli, wanafanya magoli, wanacheza mpira. Basi mkiwaona mwakataze. Si hivyo tu, kama hawapo walishaondoka, watoto si mnawajua, wameacha mawe pale, ondoeni. Hii ndio hiyo, chukua tahadhari. Usalama unaanza na wewe, chukua tahadhari. Wewe unaweza kuona jiwe tu limepanuka hivi limekuja juu, ukaona ni kitu cha kawaida. Lile linaweza kuleta hasara kubwa kwenye treni ikipita. Sasa mambo kama hayo ndugu zanguni, ndio ambayo tunasema kwamba nyinyi mtumike kulinda miundombinu, mtakuwa mmesaidia sana serikali yetu. Lakini jambo la pili, ni kuombeni tena kwamba usalama unaanza na wewe, chukua tahadhari. Na la mwisho ni kuombeni msiache kutembelea mabanda yetu haya. Mtembelee, mtajikuta mmepata elimu nyingi sana. Elimu ni kuanzia siku ambayo mama yako anakutoa kwenye tumbo mpaka siku ambayo unaingizwa kwenye kaburi. Utaendelea kujifunza tu. Hebu piteni mjifunze, mtapata, muulize maswali na kadhalika. Na kuna maeneo mengine hata zawadi mtapewa mkitembelea.
Mtazamaji, CPA Habibu Juma Suluo ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Katika maadhimisho haya alipata fursa ya kuwahutubia wadau ambao wamekusanyika hapa kuadhimisha wiki ya usalama wa reli tarehe 9 mpaka 13 mwezi Oktoba mwaka huu 2023. Na hapa anapata kueleza kuhusiana na wiki hii ya usalama wa reli na jinsi inavyoadhimishwa kitaifa na kimataifa.
Maadhimisho haya ya wiki ya usalama wa reli yanafanyika katika nchi wanachama wa reli kusini mwa Afrika, yani Southern African Railway Association au kwa kifupi SARA. Katika nchi hizi hii SARA imeundwa chini ya itifaki ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC. Kwa hiyo wanachama wa katika nchi hizi leo na wiki nzima hii wanaadhimisha wiki ya usalama wa reli. Kauli mbiu ambayo tunayo hapa inasema usalama unaanza na wewe, chukua tahadhari. Ilipitishwa na bodi ya SARA. Katika maadhimisho haya tunatumia fursa katika wiki nzima hii kukumbushana masuala ya usalama katika usafiri wa reli, kuanzia watoa huduma, watumia huduma na watu wote ambao ni sehemu katika njia za reli na vyombo hivi. Kwa hiyo ni wiki ya kujikumbusha, na tunafanya hivi ni kwa miongozo ya umoja huo wa nchi wanachama wa jumuiya ya SADC pamoja na nchi ambazo ni wanachama wa reli. Kwa hiyo kwetu kuwa wanachama katika jumuiya hii ni faida kubwa. Viwango ambavyo tunavitumia katika udhibiti wa reli sisi kama wadhibiti pia vinaongozwa na nchi wanachama wa jumuiya ya SADC chini ya umoja huu wa nchi za reli SARA. Kwa hiyo hata hii ambayo tunakwenda kuitekeleza upande wa SGR tumepata msaada wa kushirikiana na wenzetu ambao wao washatangulia katika kupiga hatua eneo hili.
Kidole kimoja hakivunji chawa. Kama tunavyofahamu, masuala haya ya usalama hususan katika miundombinu ya reli na huduma za reli inahitaji ushirikiano wa wadau mbalimbali. Tumepata fursa ya kuongea na baadhi ya wadau ambao wamehudhuria katika hafla hii ya ufunguzi na wamepata kuona maonesho mbalimbali yanayofanyika hususan katika banda la Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini. Nao walikuwa na maoni yao ya kueleza kuhusu maadhimisho haya na nafasi ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini katika maonesho haya, wakiwa moja kati ya mabanda yaliyovutia hapa na yameweza kutoa elimu na kuweza kuongea na wadau hawa, ikiwa ni pamoja na kupokea maoni yao. Karibu tuwasikilize.
Nianze kwa kupongeza LATRA na kamati nzima ya maandalizi kwa shughuli hii adhimu, kwa sababu ni elimu ambayo kwa namna moja au nyingine huwa hatuzipati mara kwa mara, lakini sasa hivi nashukuru kwamba mmeiweka hii na mmeifanyia mkoa wa Tabora, kwa hiyo tumeweza kunufaika.
Kuwepo awali wakati tukitoa maelezo kuhusiana na magari ambayo yanatoa huduma.
Sasa katika yote kwa yote tumeweza kushukuru kwamba eneo hili ambalo ni la usalama wa usafirishaji linatupa nafasi adhimu sisi kama Watanzania, kutupa nafasi ya kuelewa kanuni, taratibu na miongozo iliyowekwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba inalinda usalama wa abiria, inalinda usalama wa mmiliki wa chombo cha usafiri, inalinda usalama wa mazingira yetu.
Kwanza kutangazia wananchi kwamba serikali imeruhusu sasa hivi mabasi kusafiri masaa 24 na hapa.
Haya yote tunakuja kuyakuta katika hiki chombo. Kwa hiyo kama LATRA tunashukuru kwamba jukumu mnalolifanya ni la kutuendelea kutoa hii elimu, nasi tunaipokea ili kuweza kuwafikishia wengine.
Leo nimepata bahati ya kutembelea kwenye mabanda mbalimbali katika wiki ya maonyesho ya reli yanayofanyika katika viwanja vya chuo cha reli Tabora. Vilevile nimepata bahati ya kutembelea banda la LATRA. Nimejifunza mengi, nimejifunza LATRA ni nini, nilikuwa sijui. Nimejifunza wanachokifanya na faida zao katika jamii. Katika usafiri wanapanga nauli kulingana na hali ya mwananchi, uchumi wake na atawezaje vipi kulipa hiyo nauli kutokana na mahitaji yake. Tukiangalia upande wa mazingira, katika vitu kama labda masuala ya kujisaidia kwa wananchi, kuna maeneo ambayo wameshirikiana nayo kuyatenga yana usalama kwa afya ya mtu, ambapo anaweza akafanya haja zake pale bila kuchafua mazingira. Pia vilevile nimejifunza mfumo wa VTS, na huu mfumo haufuatilii kwa mabasi peke yake, mpaka matreni. Yaani kiufupi vyombo vyote vya usafiri wa nchi kavu kuanzia mabasi na matreni, ambao mfumo huo ndo unakuwa unaonyesha mwenendo wa vifaa hivyo vya usafiri kuanzia vinapotokea mpaka vinapoelekea.
Mtazamaji, hapa nipo katika kituo cha stesheni ya Tabora ambapo tulikuwa katika maadhimisho ya wiki ya usalama wa reli yaliyoadhimishwa kitaifa hapa mkoani Tabora tarehe 9 mpaka tarehe 13 mwezi huu wa Oktoba mwaka huu 2023. Nyuma yangu ni moja kati ya treni au mabehewa ya mizigo ambayo yanaendelea na harakati mbalimbali za kimajukumu au shughuli mbalimbali ambazo zimetarajiwa, na nikukumbushe tu kauli mbiu katika maadhimisho yetu ilikuwa ni usalama unaanza na wewe, chukua tahadhari. Hivyo kwa namna moja au nyingine, sisi kama wadau tunaweza kuwa tumejifunza mawili matatu ili kuweza kutimiza wajibu wetu, kila mmoja kwa nafasi yake. Ulikuwa nami Salum Pazi kwa niaba ya wote walioshiriki katika uandaaji wa kipindi hiki na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata, na pia nakukumbusha usikose kufuatilia taarifa mbalimbali katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama zinavyoonekana katika runinga yako kwa chini hapo, na pia tufuatilie kupitia mfumo wa e-mrejesho ambapo unaweza kutupatia maoni, pongezi, maswali na vitu vingine mbalimbali ambavyo ungeweza kuhitaji kuwasiliana na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Hadi wakati mwingine, na kuaga kwa heri.